Mheshimiwa Naibu Spika, ni lazima serikali ifanye utafiti. Iko imani ambayo tumejengewa sana. Mwenzangu anasema hapa asubuhi kwamba pale kwangu ni mbunge wa Tarime vijijini, lakini ukienda maduka ya Kenya ukiona jani la mgomba maana yake wanauza mirungi. Hapa Tanzania hairuhusiwi, lakini wale wanapata fedha nyingi sana. Kwa nini kusio na udhibiti wa mazao ya kilimo kimkakati na kuwekwa na sheria kali ikafanya kazi? Kule kwangu hakuna pembejeo kwa maana mbegu, mbolea, lakini zao la bangi, Mheshimiwa Naibu Spika, lenyewe halihitaji mbolea, halihitaji mbegu bora, halihitaji mvua, halihitaji kupalilia. Kilo moja ya mahindi pale ni 650. Kipisi ambacho kinaangana mkono wangu hapa ni shilingi 2000 na kuendelea. Hoja yangu ni nini? Kuna matumizi ya bangi ya kitaalamu, ganzi wakati wa operation, watu wenye shida ya usingizi, mambo ya saratani na vitu vingine. Unaweza kuelekeza wakalima kwa usimamizi. Wazazi wanatuambia wamevuta bangi wengine miaka 90 mpaka 100 hawana madhara. Sasa sawili, kwa sababu ni watu wanapata fedha na maeneo mengine yanakubalika, ni vizuri serikali ikafanya utafiti, madhara yakadhibitiwa, lakini tukapata fedha katika eneo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, haya ni mambo ambayo yapo, tumeshaaminishwa, lakini tukifanya mchakato wa kitaalamu na kisayansi tukauza nje. Cocaine ni madawa ya kulevya, lakini kiwango kidogo kipo kwenye soda ya koka na watu wanakunywa. Ni cocaine ni madawa, ukipatikana ni hatia kubwa duniani kote, lakini kuna watu wanapata fedha kwa njia hiyo vile vile. Kwa na sisi Mheshimiwa Naibu Spika, hizi ni fursa ambazo tunaweza kuzitumia na kutafuta. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri, ukitaka Watanzania wakulima wanufaike ni kutafuta masoko ya mazao ambayo watu wanalima. Kama watu watalima kwa nguvu kubwa, kwa jasho, alafu mazao hayana soko, utakuwa hatuwezi kuyasaidia. Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja ya Comrade mpiganaji Mheshimiwa Chongolo na ndugu yangu David Silinde. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwita.